Sidi Mzugunda, mmoja wa wakazi aliyempoteza mumewe miaka 5 iliyopita baada ya kushambuliwa na viboko, anasema kuwa imekuwa vigumu kwa kupata fidia licha ya kuwasilisha lalama zao kwa ofisi husika.
Bwanangu amefariki mwaka wa 2017 pale pale nyumbani. Kiboko kimetoka mtoni na usiku wa kitu saa 8 za usiku. Alipotoka bwanangu, tumetoka sote pamoja. Kile kiboko kikawa pale pale katikati ya boma, kikamrukia, akakufa pale pale.
Waathiriwa hao ambao baadhi yao ni wakulima wanasema kuwa licha ya kuponea tundu la sindano kutokana na mashambulizi ya viboko hao, wanaendelea kukadiria hasara kubwa baada ya mimea yao pia kuharibiwa.
Kiboko ilikuwa mimi nilikuwa najimwagia maji, nikafanya kusikia kimeniuma, na mimi kilipokuniuma nilisaidiwa na mzee wa kijiji na kila kitu, tukaenda pamoja mpaka hospitali, nikaenda andikisha kila kitu kulingana na game kule Marine, na kila kitu ni mimi nishajaza, lakini kutoka tangu hapo mpaka sasa sijaona msaada wowote ambao unaweza kusaidika mimi.
Tangu pale pale mwezi wa 10 watoto wangu wakachukua hatua, wakaenda ofisini, wakachukua fomu, wakajaza. Mimi nimekaa kwa matanga. Walipojaza watoto wangu, mimi nikamaliza matanga. Nilipomaliza matanga nikaenda ofisini kwa KWS, nikaenda kuulizia.
Kwa sasa basi wanaitaka serikali kupitia shirika la wanyama pori KWS kuharakisha mipango ya kufidia familia zote zilizoathirika, wakidai kuwa kwa sasa wanaishi maisha ya uchochole.
Mimi ninaomba kama mwananchi, mimi ni mwananchi kama wengine, tafadhali ninaomba ikiwa ni msaada wote ambao unaweza kupata kutoka kwa serikali, uniangalie.
Kwa ni shida hiyo, ni hatari, ni hatari hata kwa watoto. Tumeanza kuweka vishule vidogo vidogo vya kusaidia watoto wasome, lakini pia hawaendi kwa sababu ya nini? Hatari ya viboko. Serikali ingilie katikati, kwa sababu tukisema sisi tumefuata viboko ni urongo. Viboko viko mbali sana na kule mtoni ambao tuko hapa ninapoongea, kuna almost kilomita 6 na viboko vinafika hapa na kututatiza.
Hata hivyo, afisa wa shirika la KWS eneo la Malindi Jane Gitau amesema kuwa tayari majina ya waathiriwa hao yanashughulikiwa katika ofisi husika jijini Nairobi. Kutoka kaunti ya Kilifi, nikiripotia runinga K24, naitwa Charo Banda.